Kuisaidia kumtafuta jamaa wao Samuel Agengo Ogol mwenye umri wa miaka 72 ambaye alitoweka tangu tarehe 15 mwezi Machi mwaka huu. Ingawa familia yake iliripoti kisa hicho kwa kituo cha polisi cha Dandora, Samuel hajapatikana hadi leo.
Samuel alitoweka baada ya kusafiri kutoka Kisumu hadi mtaani Dandora ili kukaa na mkewe na watoto kwa siku chache, lakini siku mbili baadaye akapotea na hadi wa leo haijulikani aliko. Familia yake inasema zimekwisha wiki mbili tangu alipopotea na hawajapata fununu zozote kuhusu aliko.
Ilikuja ndio tuzidi kutafuta, tumeshamtafuta. Nilienda Kenyatta mochari, nilienda hospitali sikumpata, nimeenda City mochari. So tumetafuta mpaka kwa nyumba za wazee. Nilienda ile iko Kariobangi na kuna nyumba ya wazee nini Kasarani, hatukumpata.
Kwingineko katika kijiji cha Gakuyu, kaunti ya Murang'a, wasichana wawili wa umri wa miaka 17, Mercy Waithera na Clarin Njeri, ambao ni wanafunzi wa kidato cha pili na tatu mtawalia, walipotea kwa njia isiyoeleweka siku ya Jumapili iliyopita na simu zao zimezimwa tangu wakati huo.
Baada ya kurudi fellowship, hawakurudi na huku tena, walikuwa wawili. Huyo mwingine anaitwa Clarin Njeri Mwangi, na mpaka leo hawajarudi. Mi naomba mahali wako tafadhali warudi ili tuwe na roho mzuri.
Akionekana mahali yako, mi namwambia akuje amalize shule. Akimaliza ataenda kutafuta kazi kama ni kazi anataka. Mi namwambia on good faith o arudi nyumbani na nitafurahi.
Wanafunzi hao wa shule ya upili ya Mukurwe wa Nyagathanga walionekana mara ya mwisho katika kanisa la Kianglikana la St Mark's Kabui, ambapo ni washiriki. Familia zao sasa zinahofia usalama wao.
Sasa venye nasema, ningewaomba Mercy mkiwa na Clarin Njeri kwenye mko, tafadhali rudini nyumbani, tunawatafuta na tunawataka mrudi. Juu sasa mlikuwa mumeenda kanisani na mkasema vizuri mmekuja kanisani tusome, lakini tena sijui ni nini liwashika mkaenda. Sasa kwenye tu mko, na waomba Mercy na Clarin mkuje, tunawangojea.